Mimi sina mambo mengi, nyinyi si mnanifahamu? Mambo yangu si mnayajua eh? Kwani mimi ni mnyonge? Mmenilea vizuri, tumejenga chama hapa, hatuogopi polisi. Lakini niseme tu mafupi sana, mimi na mambo matatu tu. Wangapi wananiunga mkono niendelee kutumikia mkoa wa Manyara, Kilimanjaro, Arusha na Tanga? Wote mnaniunga mkono, si ndio? Hata hivyo mke wangu ameshaniunga mkono. Na mke wangu umesema wametangaza wenye wajumbe 8, walitangaza 9. Mmoja Changarawe mke wangu alimtangaza. Alafu 8 kijiji cha Kiwanja kule Odeani. Kesho yake wakasanuka, Joyce Adam ni mke wa Welwel, wakang'oa ile karatasi wakamfuta, kwa sababu wakasema huyu mama huyu ataleta mambo yale yale ya kibishibishi. Peoples, kwa hiyo nikushukuru sana. Na mambo matatu tu, sitaki kupoteza muda, nataka kuheshimu heshima ambayo polisi wametupa. Jambo la kwanza, huu uchaguzi niwashukuru kwanza kwa mapokezi haya. Mungu awabariki sana, mmeonyesha heshima kwangu. Sitawaangusha kwenye mikoa yote hii minne, lakini kwenye kamati kuu, mnakumbuka kipindi cha nyuma ilikuwa Dr. Slaa akizungumza watu wote wanakwenda kwenye redio, si mnakumbuka? Hata sasa kamati kuu ikisimama, nendeni kwenye redio mtamsikiliza Welwel. La pili, uchaguzi wa serikali za mitaa sisi hatukubali, hatuutambui, sio? Kwa lugha rahisi, ukimkuta kobe yuko juu ya mti ujue amepandishwa. Ukimkuta kobe juu ya mti ujue amefanyaje? Sisi inashindaje Karatu? Polisi waliwapandisha wa jamaa juu ya miti, au sio? Sasa sisi viongozi wa majimbo wataendelea kutoa misimamo yao, lakini wahakikishie polisi ni wapongeze, hongereni. Mmeshinda serikali za mitaa, niliwakuta vituoni mkibeba masanduku, hongereni, niwatakie ushindi mwema, mkaongoze Karatu kwa miaka 5. Wapigeni polisi makofi. Wao ndio wameshinda. Mtoombo ameshinda Karatu, CCM ilishinda Karatu, aliyeshinda ni nani? Wapigeni makofi sasa. Jambo la pili, ninawaaga Karatu. Siwezi tena kutumikia nafasi ya mwenyekiti wa jimbo. Nimefanya kazi na nyie, mnanifahamu misimamo yangu, mnafahamu jinsi ambavyo tumekuwa wazalendo, hatuna fedha, lakini hatuna mbunge, hatuna mwenyekiti wa halmashauri, lakini tuliongoza jimbo la Karatu na bado wananchi wa Karatu wana imani. Sasa nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, mniruhusu tumpate mwenyekiti mwingine wa jimbo atakayewaongoza ili mimi niendelee kupaa kimataifa. Wangapi wanasema hiyo ni sawa? Jambo la tatu na la mwisho, Mheshimiwa Katibu wa Kanda, usiogope. Karatu mimi hapa ni nyumbani. Mmesema vema, ni washukuru, na kwa vyovyote vile hakijapungua neno hapa. Wangapi wanasema yote yaliyozungumzwa ni mema? Niwahakikishie watu wa Karatu, kuanzia sasa kama mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, misimamo yangu ni ile ile, uzalendo wangu ni ule ule, na wazungu wanasema charity begins at home. Kwa lugha rahisi, kama kuna mambo mazuri yoyote yataanzia wapi? Nyumbani. Hapa mimi kwangu ni nyumbani. Mmenipa heshima, na tunapoenda kwenye mipango ya kanda, Mheshimiwa Katibu, hebu fanya kuipendelea pendelea Karatu hii. Hiki ndio kitovu cha mageuzi nchi hii, au sio? Si mnafahamu eh? Si ndio kitovu cha mageuzi? Mheshimiwa Katibu wa wilaya, pamoja na kwamba sijaachia nafasi ya wilaya, lakini nakuagiza tekeleza maamuzi ya kamati tendaji ya wilaya niliyoiongoza kuhusu misimamo dhidi ya wadhalimu waliochaguliwa CCM, wale kobe waliopandishwa juu ya miti. Sawa sawa eh? Lakini cha muhimu sana tuliazimia, yako maeneo ya muhimu. Kwa mfano kitongoji cha Kinihe walionyesha nguvu ya umma, mkawape tuzo kama ambavyo tuliazimia Kwenye kamati ya utendaji kama mashujaa sana. Peoples, najua OCD akisikia jina Kinihe anaogopa sana, kwa sababu jamani noma sana, au sio? Lakini niwashukuru sana na niseme kwamba kanda yetu ya kaskazini itaendelea kuwa moto. Mmemsikiliza Mheshimiwa Lema, ananiamini na ninaamini ule moto wa Lema tutauendeleza siku zote. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa aweze kumalizia. Mungu awabariki sana.
DJ.